Hatujaja hapa kuwashawishi. Ha. Wala sisi hatuhitaji mkashawishi. Ha. Sisi tulisema chanjo zimekuja Tanzania. Ikatoka press release. Serikali ya Tanzania imepokea chanjo. La kwanza. Kama kawaida ikaanza mijadala. Wakubwa watachanja, wakubwa watachanja. Ikaenda ikatoka press release. Mheshimiwa Rais kesho ataongoza wa Tanzania kuchanja. Siku ya lile zoezi wapo viongozi wa dini walichanja. Baadhi ya viongozi wa dini ambao ni wakuu wa makanisa. Wakapatikana viongozi wakachanja. Ikaja siasa yake, wamechanja maji. Ikaja serikali imetoa chanjo mikoa 7. Miongoni mwa hiyo mikoa Dodoma. Sisi tukapokea chanjo. Kabla tujapokea kuna watu wakaanza kutuuliza chanjo zimekuja zijaja. Tumezipokea. Kisi tukasema mimi ni RC, Fatuma ni RAS. Tuna RPC, usalama wa taifa, magereza, uhamiaji, nani nani, madisi. Hivi akiulizwa tuwasikia chanjo zimekuja Dodoma, anajibuje nyumbani kwake? Na mimi nasikia zimekuja. Tukasema tuitane. Jamani, sisi tumepokea chanjo hapa 50,000. Akasema sasa hivi hivi ulivyotuita hapa, tuite kamati yetu ya afya. Tukaita kamati ya afya. Kakaangu pale katibu alikuwepo hapa, yakazungumza mengi hapa na mwenyekiti na watu wengine humu ndani. Sasa hebu tupanue ugo wa watu kuelewa kwamba chanjo zipo. Isije ikawa ni kwamba watu wamekaa hawajui kama chanjo hizi zinatolewaje. Tukasema basi tuongeze upana, coverage, tuite viongozi wa dini. Wale kwenye kamati ya afya viongozi wa dini wapo. Jamani, tukiita viongozi wa vyama vya siasa, ni vizuri sana, hatuna shida. Basi tuwaite viongozi wa vyama vya siasa. Tunakuja kuambia nini? Jamani, mkoa wa Dodoma tumepokea chanjo 50,000. Wanaochanjwa moja ni watu wazima wenye umri kuanzia miaka 50 kwenda juu.
50.
Mbili ni sekta ya afya. Watu wanaohudumu kwenye sekta ya afya ni kundi linalopewa kipaumbele. Tatu ni kundi ambalo watu wana magonjwa. Huu uelewa uwe kwa watu. Hayo ndio mambo msingi matatu, kwamba nimetoka mimi kujua, nimetoka kwa Dr. Fatma, nimetoka kwa RMO, tumetoka kwenye kamati ya usalama ya mkoa, tumetoka kwenye kamati yetu ya afya, tumekuja kwenye kundi letu. Tukasema tuwaite waandishi wa habari, watu wa Dodoma wajue kwamba chanjo imekuja. Kuna mtu ana baba yake huko anaweza akampigia akamwambia nendeni pale vituo gani, anasema karibu na Makole pale unaweza ukaenda ukapata chanjo. Basi. Kwa nini tunasema kwamba hatuja kushawishi? Unakufa wewe. Kwani anakufa nani? Hafi babangu. Hafi mtoto wangu. Kuna watu hapa hana mzazi. Anakufa mtu. Sisi wajibu wewe kuambia kuna chanjo, ukihitaji kachanje. Sio kwamba tunakuja hapa kushawishi kwamba kuna jambo la ziada kwamba hivi kwani usipochanja? Usipochanja ni sawa. Ikitokea mpata ugonjwa ndio unayosikia hapa kwamba sasa tunataka mjadala wa serikali ipunguze gharama za matibabu. Huo mjadala mwingine. Sisi tunasema kuna chanjo hapa. Kama una nafasi nenda Makole ukachome pale sindano. Una nafasi nenda hospitali ya mkoa. Dodoma kuna vituo 7. Una mzazi Mpwapwa kule, mbie kule Mpwapwa kuna chanjo, magonjwa ya upepo haya sio kajengekana watu ukapata shida. Lakini wai viongozi wa dini? Viongozi wa dini wanatoa huduma kwa watu. Wanakutana na watu wengi, ni mmoja wa watu ambao kwenye riski kubwa.
Hatari.
Hebu apate nafasi ya kuelewa kwamba kuna kitu hapa kinafanyika. Chanjo hailipiwi, serikali imeingia gharama kwa niaba ya wananchi wake. Basi sasa naiamini chanjo, siamini. Kuna mtu pia aamini kama korona nani Panadol inamtibu. Kuna watu wanaamini hivyo. Mimi nimekaa, sisi ambao tumefanya kazi kwenye maeneo ya vijijini huko, unajenga kituo cha afya lakini bado kuna mtu anazalia nyumbani. Unaendesha kampeni ya kutahiri lakini bado kuna watu watahiri kienyeji. Bado tuna watu sile wanapiga ramli. Mwambie hamna kuua albino akupi utajiri, fanya kazi uwe tajiri. Bado kuna mtu haamini. Kwa hiyo ni kitu ambacho swala la kwamba kuchanja ni wewe ndio unasema mimi nimechanja. Waislamu wanasema ya Rabbi nafsi yangu, nilikuwa nawatania. Mbona nasema ya Rabbi nafsi yetu? Ya Rabbi nafsi mimi na nafsi yangu.
Nabeba dhamana ya watoto wangu na wazazi wangu. Nasema hapo kwa mkuu wa mkoa anaingia asubuhi wa mgogoro wa ardhi, anaingia baadaye wa mirathi, mwingine katalikiana mume wake, mwingine watu 10 sio kwenye riski, ngoja ni chanji. Kwa sababu ya nature ya kazi yangu inanipa riski. Na kule nyumbani kule Suguti kule kwetu, mzee Mtaka usionane na ndugu zako. Nimeona watu waendelea kumsema mzee Mtaka njoo huko kachanja, afu kaa hapo nyumbani hamna mtu kusalimia. Kanisani usiende. Salia nyumbani hapa mpaka upepo utulie. Kwa sababu mimi nabeba dhamana ya mzazi wangu. Mimi lazima kanisani subiri upepo ukitulia utaenda. Ni kunguru muoga anaepusha ubawa wake. Kwa ni mimi na mzazi wangu. Kwa sababu hapa tulichokuja kusema viongozi wa dini, kila ambacho sisi tunacho sikuona busara. Dr. Chirongani kwa mfano. Anauliza hata nyumbani pale na mama Chirongani. Baba Askofu, nasikia Dodoma tumepokea chanjo. Hata mimi nimesikia. Hasa Dr. Chirongani kiongozi mwenzetu sisi. Hasa akisikia anamuuliza nani? Amsubie Dr. Fatuma akienda kanisani anamwambia, hivi nasikia mmepokea chanjo, utaratibu ukoje? Sasa hapana, maaskofu wetu, mashehe wetu, mapadri wetu, wachungaji wetu wafahamu kwamba chanjo zipo. Ukipata nafasi sema. Utofauti ni kwamba sisi kama mkoa viongozi wetu walisema sisi tunataka tupate chanjo. Sema wasiende kupanga mafoleni. RMO hebu wekeni pale utaratibu, viongozi wa dini watakuja kama kundi maalum. Wasichanganyikane sana. Sasa askofu amekaa pale anapanga. Ni kweli ni mtu anajishusha kukaa na watu, hiyo ni kwa kupenda, lakini tuseme kwamba ndio hata siku ile pale mfanye Mheshimiwa Rais wakafanya wale viongozi pale, nimeona Dr. Shaw na maaskofu pale wakafanya. Ya kwa sababu kuna maana lazima tuwatiti pia tofauti. Unabeba heshima ya watu. Nikikuweka kwenye kujishusha kwamba wewe ni wa kawaida, wale watu unaowahudumia watasema mbona serikali na dharau viongozi wetu. Huyu ni baba askofu, huyu ni padri, huyu ni shehe. Kwa hiyo ni hilo, sisi tuliwaita kwa ajili ya hii elimu yote muweze kuibeba pamoja. Mmekuwa na ushauri mzuri na kundi maalum lile la watu wenye ulemavu tutazingatia. Ni kitu ambacho kwa kweli nadhani tuliangalie, na jana tuliona pale experience yule mlemavu alitolewa nyumbani, ile wenzetu wa Kiesha walikuja na mtu ya yule mlemavu.
Ni kweli. Na mlemavu
Kwa nadhani watu ambao wana watu wa aina hiyo waweze kuwasemea kwa ajili ya kuwaleta.
tuwasemee.
Mambo matatu ambayo sitayazungumzia, lakini nimeona kwamba tutakuja kufanya kikao. Elimu, alizeti, zabibu, mazingira, mambo manne. Na wakati wote tungehitaji kwamba chochote kinachofanyika kwenye mkoa huu ninyi viongozi mnajua. Sio unaona jambo kwenye TV unashangaa inafanyika Dodoma. Unajua kabisa kwamba hii kitu kiko hivi.
Na waliongea kitu.
Kwa hiyo tutawashirikisha, tutafanya kikao kizuri, tutashauriana kama ni ukumbi huu namna gani ya ukaaji, pengine tubadilishe hata viti huku tuweze kukaa watu sehemu moja au tubadilishe ukumbi, lakini tutafanya kikao kizuri sana ili muweze kufahamu, na tutaweza kumwalika hata waziri wa kilimo akaja kuambia package ya alizeti namna ambavyo serikali inataka kufund zile mbegu na mambo ya zabibu na mambo ya mazingira tuliongea vizuri, na swala la elimu vizuri, na nadhani katibu tawala atafanya presentation ya mambo ya elimu muone hali ya mkoa ikoje na watoto wetu na nini ambacho tungehitaji kutoka kwenu. Kwa hiyo hilo litakuwa na wakati wake mwingine. Sisi turudie kwa shukuru kwa namna ambavyo mmetuheshimisha viongozi wote wa dini kutenga muda na kuja, na viongozi wote wa vyama vya siasa wote, NCCR Mageuzi, ACT, ndugu yangu pale wa Chadema, namna ambavyo mmeweza kuturn out kwa ajili ya kuja kwenye kikao hiki, kwa sababu ni kwa maendeleo yetu sisi kama mkoa, na mtusamee pale ambapo tumeenda kinyume cha vile ambavyo mlitarajia.